Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam wa baad. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha leo, na nawashukuru pia waandishi wa habari wote ambao mliotuunga mkono na kuja katika ofisi yetu hii kwenye uzinduzi wa safari ya hija mwaka 1445 au 2024. Kwa jina naitwa Sidik Osman, ni mkurugenzi mtendaji wa Peace Travel and Tours na pia nasimamia uratibu wa safari ya hija mwaka huu inshallah. Sisi Peace Travel tunaanza kupeleka hija miaka mingi sana. Taasisi yetu ya Khidmat imepata usajili mwaka 2000. So mnaona tuna zaidi ya miaka 23 kama taasisi tunapeleka hija, na ni jambo ambalo linatutofautisha na taasisi nyingi. Namshukuru Ustaz hapa kunipa hii nafasi. Nitaelezea mambo machache ambayo yanahusiana na safari yetu hii. Safari yetu mwaka huu inshallah tutaondoka tarehe 8 mwezi wa 6 na kurudi inshallah tarehe 29 mwezi wa 6. Safari yetu itakuwa jumla ya siku 21. Ibada ya hija ni muhimu sana kwa wateja wetu kujua kuwa sisi Peace Travel ni taasisi, naweza kusema miongoni mwa taasisi ambazo tunawapa huduma za hoteli ambazo zipo karibu mno na msikiti wa Haram. Haram zote mbili ya Maka na Madina. Nitatoa mfano tu wa mwaka jana, hoteli yetu ya Maka ilikuwa inaitwa Alfa Ajyad, na mahujaji wetu waliosafiri mwaka jana wataweza kuambia zaidi wenzao. Hoteli yetu mwendo wake wa kutembea mpaka kufika msikitini ilikuwa ni dakika 6. Kama ni mtu mzima anatembea ina maana ni dakika 8 mpaka dakika 9. Hoteli ya Madina ilikuwa inaitwa Odestal Madina. Ile yani unaweza ukasema dakika 2 hadi 3 umeshafika Haram. Ni jambo ambalo sisi tunaitilia mkazo sana kuwa hoteli zetu ziwe karibu mno na Haram ili watu waweze kufanya ibada pale msikitini. Umeona, sio hatuchukui hoteli za mbali tuseme labda hapa Mafia na labda Ilala, labda msikiti upo hapo mtaa wa Mafia na hoteli ipo Ilala. Ina maana mtu aanze kutembea huko mpaka kufika msikitini, ina maana ameshachoka, na kuchoka kwake inaweza ikamletea na hali ya hewa ya kule ya jua kali, ina maana inaweza ikamletea hata matatizo ya kiafya. So jambo la kwanza nimeliongelea tarehe za safari, tarehe 8 mpaka tarehe 29. Siku 14 tutakuwepo Maka na siku 7 tutakuwepo Madina. Nimeongelea pia hoteli zetu. Inshallah mwaka huu tunategemea hoteli zetu hazitozidi umbali wa kutembea wa dakika 10. Hilo tunahakikisha. Kuna miongoni mwenu waandishi wa habari wameshawahi kusafiri na sisi, wanajua, wameshawahi kufika kule, wanajua pia sisi huduma zetu tunazitoa. Pia huduma nyingine ambayo tunatoa ni huduma ya chakula milo yote mitatu. Ni jambo muhimu sana kwa mhujaji ambaye anayesafiri kupata chakula ambacho ni kizuri ili apate nguvu aweze kufanya ibada yake, asipate chakula ambacho kinaweza kumletea madhara kiafya. Jambo jingine pia ni usafiri wa ndege, na inshallah mwaka huu tutasafiri na shirika la ndege la Saudi Airlines. Tumeshaingia nao mkataba kwa beba mahujaji wetu. Ndege itakuwa ni ya moja kwa moja, ina maana mahujaji hapo Tanzania watavaa ihram zao, wataenda moja kwa moja Jeddah, na kutoka Jeddah wataenda Maka. Baada ya kumaliza hija yao Maka wataenda Madina, na Madina wataondokea Madina watakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Ina maana tumewasahilishia wao kuondoa zile safari za transit, utoke hapa uende labda Egypt uende zako Jeddah. Ina maana yale matatizo ya transit yanakuwa yameondoka. Gharama nyingine ambazo tumeshaziingiza humu ndani ni gharama za usafiri wa ndani.
Usafiri wa ndani tunamaanisha usafiri wa kuwatoa mahujaji, kuwatoa airport, kuwapeleka mahotelini, kuwatoa kutoka mji mmoja kuwapeleka mji mwingine, na zile usafiri wa ziara ambazo tunazosema kuwapeleka kwenye sehemu tofauti za kihistoria. Gharama hizo zote zimeshawekwa na usafiri huo unalipiwa kupitia Wizara ya Hija. So wakati tutakapofanya zile taratibu zote, mambo hayo pia yatakuwa yameshaingizwa kwenye gharama zao. Gharama nyingine ambayo imejumuishwa ni gharama ya kuchinja. Kila mhujaji atachinjiwa, na tunavyofanya sisi, yule mtu wetu ambaye anayetusimamia kwenye kuchinja wanyama wetu anakujaga pale, anakutana na mahujaji. Pia wakati anapochinja anachukua video, na mtu yoyote ambaye akihitaji ile nyama, labda ana ndugu yake pale anataka kumpa, kuna Watanzania wetu wana ndugu zao, akihitaji ile nyama yake analetewa, anapewa. Lakini wengi sana wanakuwa wanasema zitolewe tu sadaka kule kule. Jambo jingine ambalo ni mambo madogo madogo ambayo tumeongeza humu ni kama ihram, maji ya Zamzam, kanga, jilbabu kwa ihram kwa wanaume na jilbabu na kanga kwa kina mama, na maji ya Zamzam kwa mahujaji wote ambao watakuwa wanarudi. Pia gharama za viongozi pia ambao wanaofuatana na taasisi na mahujaji, kwa sababu sisi kwa kila mahujaji 10 tunajitahidi awepo kiongozi mmoja kwa ajili ya kuwasimamia. Ni jambo muhimu sana kwa sababu watu mwingine unakuta ameshasafiri mara nyingi, anajua safari jinsi zinavyoenda, lakini akifika kule kama anakuwa na wahaka fulani. Umeona? So sisi kwa kila mahujaji 10 anakuwepo kiongozi mmoja, na viongozi hao wamegawanyika kwenye idara tatu. Kuna viongozi wa mambo ya ibada, mashekhe wetu, Sheikh Haruna, Sheikh Juma Ikusi. Wanakuwepo viongozi kwenye idara ya administration. Umeona, kwa sababu kule tukifika sisi pasipoti zinachukuliwa, ina maana kuna kufuatilia, pana hotelini kuna labda chumba kina matatizo fulani, anakuwepo watu ambao wanasimamia. Kuna ambao labda mimi na mzee na watu wengine wanakuwa wanasafiri pamoja. Pia tunakuwa na madaktari wetu. Kwetu sisi afya ya mhujaji ni muhimu sana. Tunasafiri na madaktari wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Tunasafiri na dawa zile muhimu ambazo za kila siku, labda mtu anakohoa, ana homa ya kawaida, daktari wetu anaweza kumtibu pale pale. Na kama ikitokea labda Mwenyezi Mungu aepushe, mhujaji ameumwa sana, ina maana anapelekwa mpaka hospitali na zile gharama zake zinakuwa zimeshakuwa covered kwenye insurance ambayo tunaitoa pamoja na safari hii. Nadhani hapo nitakuwa nimekamilisha ustaz. Jambo tu labda sijataja, gharama yetu kwa mwaka huu ni dola 6,800 sawa na milioni 18 za Tanzania money.